Okay, tukiwa tunakwenda kutimiza sera yetu inayosema chukua kitu cha kawaida kifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Leo nakwenda kukufundisha jinsi ya kupika tambi za mayai. Usika nami mwanzo mpaka mwisho. Jina langu naitwa Mwalimu Salanga. Sauti yangu haiko poa ila na imani unanisikia vizuri. Usika nami mwanzo mpaka mwisho. Okay, hatua ya kwanza lazima uwe na kitunguu nusu kipande, vitunguu, lazima uwe na tambi, umeona kama hizi hapo. Nina nyanya kiasi, nina karoti kiasi, nina mayai manne, pia na pilipili hoho na chumvi kiasi kama hivyo. Hatua ya kwanza niliweka maji kwenye sufuria, niliweka maji kama hivyo, umeona. Baada ya kuweka maji, kitu ambacho kilifuata niliweka mafuta kiasi. Umeona? Niliweka mafuta hivyo. Baada ya kuweka mafuta nikaacha maji yangu yachemke. Haya bwana. Maji yangu yalivyochemka, kitu ambacho kilifuata nilikwenda kugawa nusu ya zile tambi. Nilienda kugawa nusu ya zile tambi ambazo ninazo, nikaja kuweka humu. Somo hili ni kama somo la bonus ambalo naliweka YouTube na wewe unaweza kujifunza. Umeona? Naweka nusu ya zile tambi na alafu kisha nikafunika. Baada ya muda wa dakika 5 zikawa ziko tayari. Hazijaiva sana ila kwa uivaji ndo ambazo zinatakiwa, kwa sababu mimi nitakuja kuzipika tena na mayai. Baada ya hapa nilikwenda kuzichuja. Umeona? Na chujio langu kama hivyo. Niliweka maji ya baridi ili kuzuia tambi zangu zisiendelee kuiva. Hasa hapa tambi ziko tayari, nataka niweke vile viungo vyangu ili niendelee na vitu vingine. Niliweka pilipili hoho kiasi. Baada ya hapa nilikwenda kuweka kitu kingine. Baada ya kuweka pilipili hoho hizi kwa ajili tu ya kutengeneza ladha, ilete ladha mzuri yenye kuvutia. Umeona? Ni huwa nazichanganya hivyo kama hivyo ninavyofanya. Hii recipe unaweza ukajaribu wewe kwa kutumia ile ya kawaida tu na ukafanya hii recipe. Umeona? Nikaweka kitunguu maji kama hivyo. Umeona? Baada ya hapo, baada ya kuweka kitunguu maji, nilikwenda kuweka karoti. Kisha nikachanganya. Nikachanganya vizuri kabisa mchanganyiko wangu. Baada ya hapa nilikwenda kuweka nyanya kiasi, kisha nikachanganya hivyo. Umeona? Nakuwa naweka nyanya kidogo, nikaweka tena. Sio nyingi sana, naweka za kawaida tu. Baada ya hapa mchanganyiko wangu uko tayari kabisa. Kitu ambacho kinafuata hapa nakwenda kuweka mayai. Ila kabla mayai naweza kuweka chumvi kama hivyo. Chumvi unakadiria tu kiasi chake ili ilete ladha mzuri yenye kuvutia. Baada ya hapa nachanganya vizuri ili chumvi iweze kuingia sehemu mbalimbali, sije ukala upande mmoja una chumvi, upande wa pili hauna chumvi. Kwa hiyo kitu ambacho kilifuata hapa niliongeza tena chumvi. Umeona? Niliongeza chumvi kama hivyo. Alafu kisha nikachanganya tena. Unasema vipi mbona kama ilizidi? Hamna, haikuzidi, ilikuwa iko safi kabisa. Basi kitu ambacho kilifuata hapa nilikwenda kuchukua mayai yangu haya hapa manne na kwenda kuchanganya pia. Haya mayai unaweza kuyakoroga kabisa pembeni alafu kisha ukayaweka. Umeona? Kama hapa umeona nilikuwa nakoroga pembeni, baada ya hapa nakuja kuweka imesha changanywa hivyo. Haya. Hapa nachanganya vizuri ili mayai yaingie sehemu zote ya mchanganyiko wangu. Umeona? Kama hivyo hapa unachanganya vizuri kabisa. Kitu ambacho kinafuata, naweka kikaango changu jikoni kama hivyo unavyokiona, naweka mafuta kiasi kama vijiko viwili hivi au viwili na nusu. Usiweke mengi sana na usiweke machache sana.
Nilisubiri mafuta yangu yaive kidogo. Sasa hapa fanya kazi kusambaza hayo mafuta kwenye hicho kikaango. Unaona mimi ilinishinda nikaamua kutumia kijiko kusambaza. Sambaza vizuri kabisa. Kitu kinachofuata hapa, njoo uweke ule mchanganyiko wako wote kwenye hicho kikaango. Kiasi kidogo usiweke, ila mimi nilifanya hivyo kwa kujua kikaango changu kinatosha kabisa. Unaweza ukatengeneza kama breakfast ya asubuhi, ni wewe unavyoamua. Umeona mchanganyiko wangu niliuweka hivyo, wote uko umeingia humo. Baada ya hapa nikaanza kuutawanya uweze kukaa vizuri. Umeona hapa? Hapa unahakikisha chini inaiva safi kabisa. Juu weka level moja kabisa, hakikisha chini inaiva safi kabisa. Hapa nakwenda kuchukua sahani nyingine ili niweze kugeuza vizuri huo mchanganyiko wangu wa tambi za mayai. Naweka sahani hapo juu, alafu kisha nageuza. Hehe, sio mchezo. Haya, wow. Umeona hapo iko hivyo. Nigeuza vizuri kabisa, naweka level sawa hapa, upande wa pili nao uweze kuiva. Minyaminya vizuri hapo kama kuna mayai ambayo hayajaiva ili yaweze kusogea chini na kuiva, isije katokea hapo katikati kwamba hapajaiva vizuri. Huwa niligeuza geuza ili lengo tu iive vizuri. Baada ya hapa niliona iko sawa kabisa, imeiva safi kabisa. Niliitoa nikaiweka kwenye sahani. Kwa mambo mengine yaliendelea, ila nitaka kukuonyesha namna ya kutengeneza tambi za mayai. Ni simple sana. Karibu sana, naitwa Mwalimu Saranga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Nina darasa la WhatsApp la ubuyu wa Zanzibar, nina darasa la ubuyu wa vipande, sabuni za mche, sabuni za magadi, sabuni za tiba, batiki za vijora. Nina madarasa kadha wa kadha ya kujifunza usindikaji, viungo, achari na vitu vingine kadha wa kadha. Karibu sana, nikutakie siku njema. Bye bye.